Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali nakuomba subscribe, like, comment na kushare. Na pia kwa wale subscribers wangu wa kitambo, thank you so much. Mwenyezi Mungu awabariki. Na pia nawatakia Waislamu wenzangu wote Ramadhan Karim. Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu. Na resipe hii yetu ya leo ni moja miongoni mwa resipe zinazopikwa sana ama zinazotengenezwa sana katika mwezi, okay bye, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtaniwia radhi hapo, Asma alikuwa ananiambia bye, kwa hivyo ikabidi niseme na mimi bye pia. Na hii ni mitai, lakini nimeitengeneza tu na shape tofauti, lakini ni mitai ile ile ya kawaida. Moja kwa moja kwa mahitaji yetu, tutahitaji unga wa ngano na nimetumia kikombe kimoja na nusu, nikaweka iliki kama kijiko cha chai, iliki ya unga ama unaweza kuibonda bonda mwenyewe, utaweka hapo. Tuchanganya vizuri, alafu utaweka yai moja. Na yai sana sana linaweza, yani linasaidia unga wetu kulainika. Natumai mnafahamu hilo. Kwa hivyo kwa mitai yetu ya leo tumeweka yai moja, na sio lazima yai. Kama haupendi mayai, uko na allergy, usitumie. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo tutaweka hamira. Hamira unaweza kuweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula na nusu, na mimi nimeweka hivyo kwa sababu hii sehemu niliyoko yani huwa kuna baridi baridi. Kwa hivyo kwa kutaka ufure haraka haraka, ama mitai yangu ifure haraka, imebidi niweke kijiko kimoja kikubwa na nusu. Alafu tutahitaji maziwa ambayo maziwa yanafaa kuwa warm. Kwa hivyo utakanda unga wako ama utachanganya unga wako vizuri. Baada ya hapo utaweka kwenye surface yako kama nilivyoweka wangu. Na leo nitawaonyesha staili mpya ambayo mimi huwa napenda sana kutengeneza mitai yangu. Yani huwa sana sana unga wangu wa aina yoyote napenda kufanya hivi. Huwa sipendi kutumia muda wangu mwingi kukanda unga. Kwa hivyo vile nitakavyofanya hapa, ukifanya hautajutia, utapenda. Yani unga unalainika, utaufungua unga wako kama ninavyofanya wangu. Hakikisha unaufungua vizuri, alafu unaweka kama ni maji unaweka maji, na kama ni maziwa unaweka maziwa. Na sio lazima utumie maziwa, unaweza kutumia pia nazi, maji ya nazi, maanisha tui la nazi, sio maji ya nazi, samahanini hapo. Kwa hivyo hakikisha unga wako unakuwa laini vizuri, ndio mitai yako itakuwa laini. Ukiona bado ni mgumu kama huo wangu hapo, endelea kufungua, weka yale maziwa yako na ufanye kama ninavyofanya. Alafu jambo lingine, maziwa nimetumia kama kikombe kimoja kasorobo hivi. Kwa hivyo kama unaunga zaidi utaongeza maziwa yako. Natumai mnanifahamu, na kama una swali lolote tafadhali nakuomba uniandikie hapo chini kwenye comment section, nitaweza kujibu. Na pia kama ni mgeni tafadhali nakuomba usubscribe, ulike, comment na kushare. Pia don't skip the ads. Alafu pia utaendelea kufungua unga wako ukiweka maziwa hadi ulainike vizuri. Na maziwa nimesema ni warm milk. Kwa hivyo usiweke yani maziwa baridi, at least yakiwa yani na umoto umoto ndio hamira pia inafura haraka, ama unga wako utafura haraka, hautachelewa sana. Usichoke kufungua, kama hautaki kukanda basi ni ufungue fungue hadi unga wako ulainike. Kama mnavyoona unga wetu uko tayari. Utapaka chombo chako mafuta ili uweze kuweka. Alafu nimesahau kuambia niliweka ghee kijiko kimoja kikubwa, samahanini sana. Pale mwanzo niliweka ghee. Kama hauna utatumia tu mafuta ya kawaida, haina shida. Sasa baada ya nusu saa mumeona hapo unga wetu umefura. Sikuwacha ufure sana, na baada ya hapo utaanza kutoa upepo kama ninavyofanya mimi hapo. Utaanza kusukuma donge lako kama ninavyofanya. Alafu sasa utahitaji glasi na kitu chochote cha kutoa shimo hapo katikati. Unaweza kutumia kifiniko, mimi ninatumia nozoli yangu nyingine hapo ndogo ndio nimeitumia leo. Kwa hiyo glasi yako hakikisha utaipaka unga ili wakati unakata yani hiyo shape isishike, na kama una hizo shapers sijui zaitwaje, I hope mwanielewa, mutatengeneza tu ama utatengeneza uweze kutoa shape hiyo utakayo, shape yoyote ile. Na hizi yani laini, ndio maana imebidi niweke unga. Ingekuwa ziko ngumu usingeweka unga. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivyo hadi donge lako lote uhakikishe limeisha. Na kama utakuwa umechoka huko mwisho basi haina shida, unaweza tu kukata shape yoyote mwisho mwisho, haina tatizo lolote.
Kama mnavyoona sasa hapo, yani tumeshakata mitai yetu na iko tayari kwa kuchomwa. Washa gasi yako, bandika mafuta yako, hakikisha mafuta yako unaweka yani yasiwe kidogo sana na yasiwe mingi sana, na hakikisha yanapata moto vizuri, yasiwe makali, manake yakiwa makali hazitaiva ndani, basi zitapata tu rangi hapo juu. Na pia hakikisha unakuwa makini wakati umeziweka, usizubae. Baada ya kuona umemaliza kuziweka, anza kugeuza geuza kama ninavyofanya mimi zangu hapo. Na mashallah mimi nimefurahi sana hiyo shape vile ilivyotokea, yani safari hii zimetokea vizuri. Kuna time nilifanya shape sijui zilikuwa kama za wapi. Ndio yani nazidi kuwakumbusha kuwa kama hujawahi kufanya kitu usichoke kufanya, na kama unataka kujaribu jaribu. Kila siku ukikosea ndio kujua. Na pia kila mtu ana rangi anayopenda. Kuna watu wanapenda dark, kuna watu wanapenda light. Kwa hivyo toa ile rangi ambayo we mwenyewe unapenda. Mimi hiyo rangi niliyotoa hapo ndiyo ninayoipenda mwenyewe and I'm okay with it. Kwa hivyo kama uko sawa na hiyo, toa kama hiyo. Na hakikisha unaziwacha zinapoa kabisa ndio uziweke kwenye shira. Na shira nimetumia kikombe kimoja sukari na maji nikaweka kikombe nusu. Na sio lazima uweke kikombe kimoja sukari, unaweza kupunguza. Kwa upande wa flavor mimi nilitumia vanilla essence, maanake sikutaka kuweka iliki. Na kama una iliki ya unga basi unaweza kuweka hapo, ama flavor yote unayopenda. Kila mtu ana mambo yake anayoyapenda. Kwa hivyo hakikisha unakoroga, unachanganya hadi ianze kufanya mapovu kama inavyofanya yangu, na hakikisha inanata vizuri. Utaona na maanisha nini hapo. Ikinata ndo inastahili kuwa hivyo. Sasa ukishaona imeanza kunata, na wewe utaweka zile, yani ile mitai yako ambayo imepoa kabisa kabisa. Lakini ukiweka mitai kama haijapoa, basi yote itakatika hapo ndani na hakutakuwa na shape yoyote ile nzuri. Na hiyo shape tumefanya kwa sababu iweze kuvutia. Kila siku mitai, kuna watu wanajua mitai huwa iko hivi, iko aina hii, yani shape yake hivi. So tunajaribu kubadilisha ndio mambo, yani ndio ivutie. Natumai mnanielewa. Hakikisha wakati umeweka unapepeta pepeta. Mimi nilijaribu kutumia mwiko nikaona hapana, itaniharibia hiyo shape. Kwa hivyo utapepeta pepeta na kitambara chako, kwa makini sana isikurukie. Yani we pepeta, lakini pia uhakikishe moto wako usiwe mkali sana, moto uwe kiasi. Kama haupendi sukari punguza, unaweza kuweka kikombe, yani kisijae kikawa kidogo hivyo. Natumai mnanielewa vizuri, na kwa yoyote mwenye swali naomba aniandikie hapo chini. Nawatakia Ramadhan njema, nawatakia yani kila laheri, na naomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu, atusamehe na atufungulie kila lenye kheri na sisi. Na mitai yetu iko tayari, yani ni bora ukaisavi ikikuwa moto moto ndio mizuri. Kwa hivyo ukiwa wafanya hii recipe wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ni bora ukafanya kama karibu na mwadhini pale, ndio huwa ni bora zaidi. Vitu vya sukari vyote vinafaa vifanywe mwisho mwisho. Natumai mnanielewa. Tafadhali kama ni mgeni na kuomba usubscribe, like, comment na kushare. Thank you so much. Bye bye.